Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Neno linasema zuia maono yasizimike, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kama ilivyoandikwa. Maono ni nini? Maono ni picha ya ndani inayojengeka ndani ya mtu juu ya jambo analopaswa kufanya au kutenda na matokeo ya jambo hilo. Maono ni kuona mwisho wa jambo kabla halijakuwako. Kitabu cha Mithali sura 29 mstari wake wa 18.
Nasoma kitabu cha Mithali sura ya 29 na mstari wa 18 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Nukta. Amina.
Maono ni ule uwezo wa kuyaona maisha ya baadaye kwa wakati uliopo. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wake wa 28.
Nasoma kitabu cha Yoeli sura ile ya 2 na mstari wa 28 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Nukta. Amina.
Kuna tofauti ya maono kama vile maono binafsi, maono ya kifamilia, maono ya kanisa au taasisi. Kuna wengine wamepewa maono ya kusaidia huduma za Yesu zisonge mbele kama vile Kornelio alivyopewa kusaidia watu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 9 mpaka ule wa 30.
Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 9 hadi ule wa 30 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 30 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hawaitiki.
Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Yapata saa 6 mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu. Kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono haya aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakisha kuulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitaye Petro anakaa humu? Na Petro alikuwa akiafikiria yale maono. Roho ikamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayemtafuta, mmekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake upate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wawe wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa akafuatana tena na akafuatana naye. 24. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia. Lakini Petro akamuinua akisema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. 28. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi Ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mliloniita? 30 na mwisho. Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nalikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo.
Amen.
Amina.
Haleluya. Zuia maono yako yasizimike.
Amen.
Asilimia kubwa ya watu waliopewa maono na Mungu wameyaacha yakazimika.
Amen. Amina.
Hii yote ni kwa sababu ya kukata tamaa.
Amen.
Ni kwa sababu ya kushindwa.
Amina.
Ni kwa sababu ya kuingia katika dhambi.
Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Maono ni nini? Maono ni picha ya ndani inayomtokea mtu katika mambo yatakayokuja baadaye.
Amen. Amina.
Watu wengi au vijana wamepewa maono ya baadaye kwa ajili ya kufanya mambo makubwa.
Amen. Amina. Amina.
Lakini kwa sababu ya vita ya shetani ya kuiona maono yao yalivyo makubwa, wameishia njiani, wamerudi nyuma.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Leo tunataka kile kilichosababisha maono ya watu yakazimika kipate kuondoka.
Amen. Amina. Amina.
Na kama kuna maono yanataka kuzimika, tunataka kwa nguvu za Yesu tukayazuie maono hayo yasizimike.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Mungu anasema katika nabii Yoeli kwamba atahakikisha wazee wenu wanaota ndoto.
Amen. Amen.
Na vijana wenu wanaona maono.
Amina.
Leo hii vijana tunatakiwa tuwe na maono makubwa.
Amen.
Tumekuwa na maono madogo.
Amina.
Wengine tumekosa maono kabisa.
Amina.
Wengine tumeishiwa, tumerudi kwenye dhambi.
Amen.
Tumerudi kwenye kuvuta bangi.
Amina.
Tumerudi kwenye kula madawa ya kulevya.
Amen.
Tumerudi kwenye kunywa pombe, ulevi.
Amina.
Kwa sababu maono yamezimika.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Wakati Kornelio yuko darini anaomba, Biblia inasema alikuwa ni mtu akiwapa watu sadaka nyingi.
Amen. Amen. Amina.
Alikuwa anasaidia watu wenye shida.
Amen.
Mtu akipungukiwa na chakula, Kornelio alikuwa anamsaidia chakula.
Amen. Amina.
Mtu akikosa ada, alikuwa analipia watoto wa watu ada.
Amen. Amina.
Mtu akikosa kodi ya nyumba, Kornelio alikuwa anamsaidia.
Amen. Amina.
Biblia inasema ilikuwa yapata saa 6, yuko darini akiwa naomba.
Amen. Amina.
Mara akatokea malaika wa Mungu.
Amina.
Akamwambia Kornelio, mtu upendwaye sana, mchaji wa Mungu, umepewa maono haya kwa sababu umejibiwa kupitia sadaka zako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Na sala zako zimekubalika mbele za Mungu wetu.
Amina. Amen.
Maono haya Kornelio anayaona saa 6 mchana.
Amen.
Wazi wazi.
Amina.
Anaona mbingu imefunguka.
Amen.
Alafu anashuka malaika, anasema naye.
Amina. Amen.
Wakati anasema naye, kule kwa Petro nako mbingu zinamfungukia.
Amina. Amina.
Analetewa kapu.
Amina.
Kapu ambalo lina kila aina ya vyakula.
Amen.
Anaamshwa kwenye usingizi.
Amina.
Anaambiwa amka ule.
Amen.
Petro kwa sababu alikuwa amesoma neno la Mungu, ameishika sheria ya Mungu, alishaona vitu najisi ndani ya kapu.
Amina. Amen. Amina.
Akamwambia Mungu, sitakaa nile kamwe vitu ambavyo ni najisi.
Amina. Amina.
Mungu akamuuliza Petro, inawezekanaje vitu ambavyo nimevitakasa mimi uviite najisi?
Amen. Amina. Amen. Amina.
Nimekwambia amka ule.
Amen.
Kumbe ilikuwa maono haya aliyokuwa anayaona Petro ni yale ambayo anamuona Kornelio.
Amen. Amina. Amen.
Anaambiwa na ndugu zake waende kwa Petro kwa ajili ya kuchukua majibu.
Amina. Amen. Amina.
Watu wote mtaelewa kwamba Petro alikuwa ni Myunani.
Amen.
Na Kornelio alikuwa ni Myahudi.
Amina.
Sasa Wayahudi pamoja na Wayunani hawawezi kuchangamana.
Amen. Amina.
Hawawezi kuwa pamoja.
Amina.
Na hii ndio maana ya kapu aliloletewa.
Amina.
Kwamba kuna kila aina ya vitu.
Akaviona ni najisi.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Kumbe Mungu anaweza akakuletea maono ya kwenda sehemu ambayo unaiogopa, kwenda sehemu ambayo hautaki kwenda.
Amen. Amina. Amina.
Kornelio na Petro hawakutaka kukutana, lakini Mungu akawakutanisha kupitia maono.
Amen. Amina. Amina.
Mungu anaweza akakuletea maono ya kukutana na adui yako, kwamba yeye ndio atakaye kuinua, yeye ndio atakaye kusapoti.
Amina. Amina.
Hii inatufundisha tuheshimu watu, tuache kukataa watu, tuache kudharau watu.
Amina. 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 Amina.
Unayemdharau inawezekana ndiye Mungu amemwandaa kwa ajili ya kutimiza maono yako.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Leo hii maono ya watu wengi yamekufa kwa sababu ya utengano, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya vita, kwa sababu ya mapambano.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Leo nakuombea kwa Yesu, kwa nguvu za mamlaka alizonipa, kama kuna maono yamekufa, leo tutayazuia, leo tutayafufua.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Ulikuwa na maono ya kumiliki kampuni, lakini yale maono yameondoka.
Ndio. Amina.
Hauna tena maono mazuri, kwa sababu shetani amekuibia akakuwekea maono mabaya.
Amen. Ndio.
Leo tutazuia hayo mabaya yataondoka.
Amina. Amen. Amina.
Yale mazuri Mungu aliyokuchagulia lazima yainuke na yafanye kazi katika jina la Yesu.
Ndio. Amina. Yes.
Sema ameni popote ulipo.
Amina.
Lazima uishi kwa maono.
Amen.
Hauwezi kuishi kama kuku, hauwezi kuishi kama kitu kisichokuwa na akili.
Amina. Amen.
Leo hii ukigusa vijana wengi hana maono yoyote.
Amina. Amina.
Akipata chakula akala akashiba, akilala yeye tayari anajua maisha ameyapatia.
Amen.
Ni lazima uwe na mipangilio, ujue kama mimi kijana nitakapofika miaka 30 au miaka 40 nataka niwe na kitu fulani, na hiyo iweke katika maombi yako ili Yesu apate kuyatimiza.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. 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 Yes.
Vijana hata maono ya kuoa hana, hata maono ya kazi hana, maono ya biashara hana.
Amen. Amina. Amina.
Ukimgusa yeye yuko tu, yuko neutral.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Taifa linaenda wapi?
Amina.
Taifa linapotea. Ni lazima vijana tuanze kumwomba Mungu.
Amen.